Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Maana huo.
Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Muhammad ibn Abdullah wa ala ahlihi wa ashabihi wa mawala wa ba'd. Ndugu zangu, kwanza naomba kijana anipe nivae, isije ikaonekana ni vizuri kusimama hapa ukiwa huna kofia. Si vizuri kusimama hapa ukiwa huna kofia, si vizuri. Kulikuwa darsa hapa kabla ya khutba. Sheikh Al-Imam katika darsa hilo alizungumzia tarbia. Mimi naomba niseme aya moja tu inshallah. Katika Surat Furqan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Maana ya aya, Rabbana, e Mola, hablana, tupe sisi, min azwajina, kutoka kwa wake zetu, wa dhurriyatina, na kutoka kwa watoto zetu, qurrata a'yunin, furaha ya macho yetu, waj'alna lilmuttaqina imama, na utujalie kwa wacha Mungu tuwe viongozi. Ndugu zangu, Qur'ani imefasiriwa na wanazuoni wengi sana. Ukichukua vitabu vya tafsiri ya Qur'ani ukiweka ndani ya msikiti huu, msikiti bado utabaki, hauwezi kuvimudu vitabu hivi, na bado tafsiri ya Qur'ani inaendelea. Kwa hivyo ni mapito yangu kwenye hii aya kama ifuatavyo. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kuna dua anazileta kwenye Qur'ani, dhahiri yake matamko, lakini batini yake kuna vitendo. Swallu ala nabi. Na Waislamu wengi huwa wanachukua ile dhahiri ya tamko, wanaacha ile batini ya kitendo. E Mola, tupe sisi kupitia wake zetu na kupitia watoto zetu kizazi kizuri cha kutufurahisha. Kisha sisi wote, sisi wake zetu, watoto zetu na hivyo vizazi vya furaha, tuwe viongozi kwa wacha Mungu. Hili ni neno unaenda kumwomba Mwenyezi Mungu. Sasa jenga fikra, tasawur, jenga picha. Wewe unamuomba Mwenyezi Mungu dua hii, Mungu akujalie kizazi chema, lakini mwanao hujawahi hata mara moja kumpeleka madrasa. Kwa hivyo unaomba usichokitenda. Mfano wake nini? Unakaa unamuomba Mwenyezi Mungu magunia mengi ya mahindi, ulimi. Ndio wale utakuta amekaa tu anafanya uradi la ilaha illa Allah, uso wake anasikia kofi pa, sallu ala nabi. Maana la ilaha illa Allah. Sasa malaika wako pale unataka umuombee, sasa wajua muombee nini? Yeye yuko tu la ilaha illa Allah, la, manake kaiga kwamba kuna uradi, ukivuta sana uradi unapata mambo makubwa. Yepi omba, sio kuvuta tu. Sasa unamuomba Mungu ucha Mungu, wewe huutendi ucha Mungu, huwezi kuupata ucha Mungu. Ili uupate ucha Mungu, wewe uutende ucha Mungu. Mwanao mlazimisha aende madrasa. Al-Imamu Ash-Sheikh, mimi sijasoma nao kihivyo, hao walimu zangu.
Maana mimi niko darasa la kwanza katika chuo hicho, wao wako la nne. Na utaratibu wa chuo chetu ukiwa la nne, mwalimu wa darasa la kwanza, walimu zangu amehifadhi Qur'ani bwana hadi anaenda mashindanoni, mimi sijahifadhi hata sura 4. Hafidhul Qur'an. Lakini wazazi walitupeleka madrasa, wakatung'ang'aniza madrasa. Ndio leo tuko hivi. Ndio leo tuko hivi. Ndio maana tuko hapa. Watoto zetu, ndugu zangu, kama tunaacha walioyafanya waliotutangulia kutukalifisha sisi tukawepo madrasa, tukacheza, tukalala, tukavuruga misala misikitini, watapotea. Watoto wacheze misikitini, walale misikitini. Mtoto akiona kuna harusi ya Kiislamu aende pale akavizie ubwabwa, ndio ucha Mungu wake wa baadaye huo. Usimzuie mwanao. Mimi watoto zangu wanajisemea wazi, mimi nikiona harusi jirani yetu huwa nawaambia nenda. Na wajaenda nawaambia kabisa kabisa, wala sisemi uongo, mihrabu hapa sheikh. Nawaambia kabisa nenda, ukifika pale wakisimama ile huwa inaitwa kiamu, sogea karibu na mashehe kule, wakileta wali kula, swallu ala nabi. Asipofanya hivyo hatakuja kuwa mcha Mungu, hatakuja kuwa mcha Mungu. Sisi ndio hawa hawa tumezaliwa pamoja na kina Diamond Platnumz, tumekuwa pamoja na hao, si ndio? Na ni Waislamu wenzetu, wao wameenda kule, sisi tuko huku kwa sababu tuliletwa huku. Unapompeleka mwanao ndipo atakapokuwepo. Mwisho wa maneno yangu niseme, mtoto wako anaweza akasoma sana elimu hii ya kimazingira, akasoma form 4, form 6, chuo, akaongeza degree, Mungu akamjalia akaja kuwa kiongozi wa serikalini, aidha kwenye mashirika makubwa. Usije ukadhani huyo mtoto wako kuwa pale hauongozi uchamungu. Hata pale anadaiwa kuongoza uchamungu pale. Mfano, mwanao ni mkurugenzi, katika ofisi yake ya ukurugenzi wale watumishi wa pale halmashauri wamuone ni Muislamu, wamuone anamjua Mungu, wajifunze mtu anayemjua Mungu anafananaje akiwa pale, akiwa na shughuli zake auonyeshe uchamungu. Siku za Idi aonyeshe uchamungu kwa vitendo. Kwa maana hiyo, hata asiyebobea madrasa akajaliwa kubobea katika elimu ya mazingira, lazima ashikwe, aupiganie uchamungu, autende uchamungu. Tukienda hivyo, tutaondoka duniani, tutaacha dini ya Mwenyezi Mungu iko nyuma, kwa maana wako wanaoendesha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusipofanya hivyo, tutaondoka duniani, tutaacha huku nyuma hakuna watakaosimamia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na urithi bora ni Uislamu. Kabla hujafikiria unamwachia nini mwanao, kwanza fikiria, je, nimemwachia Uislamu? Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, shukran, shukran.
Tunashukuru huyu mwenzetu pamoja na kutoa siri, ni kweli alikuwa mdogo sana kwetu na tumemsomesha kweli na fimbo tumemchapa, lakini amekusanya mambo mengi sana. Hiyo secular imetua hapo, elimu ya dini imetua hapo, lakini mbali zaidi ni kocha huyu, kocha mpira mpaka ukapitia mafunzo. Timu gani ile Sheikh?
Kwanza mimi ni diploma A, nafundisha Afrika nzima na nimetoka Fountain Gate Princess.
Umesikia habari hizo?
Inshallah Mwenyezi Mungu akubarikie katika hilo. Lakini pia ni muhadhiri mzuri sana. Mbali na muhadhiri, tungekuwa tuna muda wa kutosha hapa, tungempa dakika 5 kusoma Qur'ani. Nafikiri hakuna atakayeondoka na pesa mfukoni mwake huko. Ni qari mzuri sana wa Qur'ani. Kwa hiyo imekusanya mambo mengi inshallah. Karibu inshallah.